Kama unakumbuka hivi karibuni kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize aliandika maneno mengi sana ambayo kwa namna yake yeye alikuwa anamaanisha au ametokea kufahamu ya kwamba yawezekana kwa upande wake anavyoamini basi Mwenyezi Mungu akawa ni mwanamke. Karibu sana kwenye Kajenjere TV. Hii ni sehemu pekee ambayo unajipatia burudani na kufahamu yale mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii huko, lakini pia unapenda kujifunza kitu kipya kila siku. Sasa leo bwana Harmonize kuna mitandao ya kijamii huko mashehe wamemjia juu baada ya kile ambacho yeye alikisema, kwa maana kwamba alisema yeye kwa namna yake kutokana na namna ambavyo Mungu amekuwa namaanisha kutokana na namna ambavyo mwanamke amekuwa akipata mtoto, akipata mimba mpaka anavyoenda kujifungua, anavyomtengeneza mtoto, anavyo tufanikiwa kujifungua mpaka mtoto kukua na kumlea, basi kwa yawezekana basi Mungu ni mwanamke. Lakini pia akasema kwamba hapingani na vitabu vinavyoandika kwamba Mungu hajazaa, hajazaliwa wala hafananishwi na chochote, lakini yeye inawezekana kwa maoni yake amesema inawezekana mwanamke ni Mungu. Sasa hii hapa ni video ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha shehe ambaye yeye amekazia mkazo na kusema kwamba Harmonize ameingia kwenye ukafiri moja kwa moja kutokana na kwamba kile ambacho amekisema kumfananisha Mungu na mwanamke, hali ya kuwa Mungu hafananishi na chochote na hajazaa wala hajazaliwa. Shehe amefunguka mengi sana, msikilize huyu hapo mwanzo mpaka mwisho.
Tutumie fursa hii vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani hakutosheka na kufuru ya kufanya maasi ya kuimba nyimbo, kukaa uchi, sasa kafikia kumtukana Mwenyezi Mungu. Mtoto huyu amefika mbali sana, amemkosea Mwenyezi Mungu sana, na hakuna sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote. Na natoa wito kwa Waislamu duniani kumtenga Harmonize. Si Muislamu, ametoka katika Uislamu, automatically amekuwa kafiri, na huyu anatakiwa kutengwa na kusemwa vibaya katika maisha yake yote mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu upya, kwa sababu amemuasi na kumkosea Allah. Lakini ikiwa atatamka shahada na kuomba msamaha hadharani kwa alichokisema kuwa amefanya ujinga, bado tuna nafasi ya kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe na yeye mwenyewe aendelee kuomba msamaha mbele ya Mola wake.
Utakuwa umemsikia hapo. Hayo ni maneno ya Shehe ambayo anasema kwamba kama Harmonize anataka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na watu wamuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, basi hakikisha kwamba anakiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna ambaye anafananishwa na Mwenyezi Mungu, kama ambavyo umemsikia Shehe hapo. Mimi naitwa Mjumbe Burudani Dylan. Kwa kile chochote ambacho wewe unataka kucomment hapo, unaweza ukashusha comment yako utuambie kutokana na hichi ambacho amekifanya Harmonize. Kwa maoni yako wewe unafikiri ni sawa ambacho amekisema? Lakini pia kabla sijamaliza, kupitia haya ambayo aliyasema Harmonize baada ya kuona hizi video zikiwa zinatembea mtandaoni huko, alikwenda kukiri na kukanusha maneno yake na kuomba msamaha kwa ujumla na kusema kwamba amekubali kwa kile ambacho amekosea na anakiri ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa na chochote na Mwenyezi Mungu hajazaa wala hajazaliwa. Kwa maana ya kwamba sasa Harmonize ameshafanya istighfari, kila kitu kipo sawa. Lakini pia unaweza kuweka comment yako tuambie una mtazamo gani kutokana na hichi ambacho wewe umekiona hapo.
Tutumie fursa hii vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani hakutosheka na kufuru ya kufanya maasi ya kuimba nyimbo, kukaa uchi, sasa kafikia kumtukana Mwenyezi Mungu. Mtoto huyu amefika mbali sana, amemkosea Mwenyezi Mungu sana, na hakuna sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote. Na natoa wito kwa Waislamu duniani kumtenga Harmonize. Si Muislamu, ametoka katika Uislamu, automatically amekuwa kafiri.
Na huyu anatakiwa kutengwa na kusemwa vibaya katika maisha yake yote mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu upya, kwa sababu amemuasi na kumkosea Allah. Lakini ikiwa atatamka shahada na kuomba msamaha hadharani kwa alichokisema kuwa amefanya ujinga, bado tuna nafasi ya kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe na yeye mwenyewe aendelee kuomba msamaha mbele ya Mola wake.